Karibu sana katika hii video. Kwenye hii video nitakwenda kuelekeza mambo mawili makuu kabisa. Kitu cha kwanza ni jinsi ya kutengeneza pesa Bitabuy Market, na kitu cha pili nitachokwenda kuelezea ni jinsi ya kujisajili na kufungua akaunti. Nitaelezea kwa umakini kabisa mpaka kupata akaunti yako. Kwa hiyo sasa process ya kwanza kabisa ni kwamba kwanza inabidi ujisajili, na link ya kujisajili ipo kwenye comment ya hii video. Kwa hiyo hapa nitachofanya nitakwenda kuingia moja kwa moja kabisa Bitabuy Market ambayo inapatikana pale Play Store. Kwa baada ya kujisajili uta download application ya Bitabuy, then uta download hiyo hapo, alafu utakwenda kuifungua kabisa na kuona muonekano wake wa ndani, kwa sababu mimi tayari nina account. Kwa hiyo na download, alafu nitakwenda kuilogin. Imeshajaa hapa, naifungua hapo na login hapo tayari. Ukishajisajili sasa, link ya kujisajili ipo pale kwenye comment. Kwa hiyo hapa na login account, then naweka username yangu na password. Kwenye hii video usiskip, nitakwenda kuelezea mwishoni jinsi ya mpaka namna gani ambavyo utapopata account. Kwa hiyo ukishaweka username na password, account itafunguka kama hivi. Hii ndio account yangu ya Bitabuy Market ambayo mtaji wake niliotoa ni mara moja tu, nilitoa 14,000 na profit inasoma hiyo hapo 900,000 na shilingi 50,000 ambayo ndo faida. Na kwenye vipengele vingine kama WhatsApp status, YouTube videos, TikTok, hizo ni pesa ambazo unatengeneza hapa hapa Bitabuy Market, na inalipa sana, ndio maana watu wanaojiunga ni wengi na imesajiliwa kabisa kisheria. Sasa kwenye TikTok videos, Facebook, YouTube, kama nikianza na hii TikTok videos zinakuwa kila siku unaletewa na ni za kutosha kabisa. Ya, kama hiyo video moja ni shilingi 500. Sasa hapo jaenda Facebook, Instagram na huko kwingine unaingiza, na bila kusahau kwamba Bitabuy Market ina option nyingi sana, ina option nyingi ya internet service, mafunzo ya forex utapata hapa hapa bure kabisa ukiwa tu na akaunti ya Bitabuy Market. Pia Bitabuy Market kianzio cha kutoa pesa hapa, cash out ni sehemu ya kutoa pesa. Hii ni sehemu ya kutoa pesa cash out. Kama hapo unavyoona kianzio cha kutoa pesa ni hiki hapa shilingi 5,000. Kwa hiyo ukishatengeneza 5,000 Bitabuy Market utaweza kutoa pesa yako. Kama hapo main inasoma shilingi 50,000 ambayo naweza nikatoa. Kwa sasa naenda kuelekeza jinsi ya kujisajili na kupata kabisa account. Kwa jinsi ya kujisajili kwenye hii video, kwenye sehemu ya comment, option ya comment kuna hii linki. Linki ukibonyeza hapo utabonyeza leave, then itakupeleka kwenye website hii hapa. Sasa kisha kupeleka hapa, cha kufanya hapa utajaza taarifa zako kwa usahihi kabisa na kwa umakini bila kusahau, maana ukisahau baadaye ukiweka username na password vitagoma. Kwa hiyo utavoviandika inabidi usisahau. Kwa hiyo sasa kwenye name unaandika majina ya usajili wa line kwenye name. Kwenye username unachagua jina ambalo utalichanganya na namba au utaandika majina mawili lakini usiruke nafasi. Email address utaandika email yako ambayo yoyote ile ambayo unaitumia, bila kusahau kwamba country kwa Wakenya wa Uganda mtachagua nchi yenu, lakini kwa Tanzania sisi nchi yetu ndiyo hiyo Tanzania. Na namba utaanzia kama kawaida, namba utaanzia na 006 au 07. Haya, kwenye password unaweka tarakimu 7 au 6 zisipungue humo. Kwa ukishamaliza utahakikisha umebonyeza hii tiki ya agree the term and privacy, ile tiki hapo hiyo lazima uiweke hiyo tiki. Kwa ukimaliza hapo utabonyeza hii button ya sign up. Ukimaliza button ya sign up ukibonyeza pale itakupeleka kwenye ukurasa huu hapa huu. Sasa hapa ni sehemu ya kulipia, ni sehemu ya kulipia ili kuweza kupata akaunti yako, na ni lazima ulipie kwanza ndipo uweze kupata akaunti. Na onyo kama hilo, onyo ni la kulisoma na kuzingatia kama alivyosema pale kwamba usitume pesa Kwa mtu yoyote, hela inaenda kwenye kampuni. Kwa hiyo hapa utachokifanya utaandika namba yako, yani ambayo unataka ulipie. Ukishaiweka hiyo namba, ukishabonyeza pale, itakudai uweke namba ya siri. Kama kwenye simu kubwa, yani hiyo namba ukiweka tu itadai message hii, iwe simu kubwa au ndogo, itadai message hiyo. Then ukishalipia sasa, ukisha confirm pin, itarudi hapa, itarudi hapa. Kwa hiyo utachofanya utagusa nimelipia. Ila kitu cha msingi sana, kama hivi vitu utakuwa hujanielewa au una swali lolote unahitaji kuunganishwa na group, basi ni cheki WhatsApp kwa hizi namba au nipigie. Ila kama ukiwa unataka kutengeneza account, basi ni cheki WhatsApp, mimi nitakuelekeza mwongozo wote wa kufanya. Okay, bye bye.